Vipi?
Safi shwari.
Shwari kwema.
Safi kabisa.
Mawapi, mbona haraka haraka hivyo?
Unajua tena mwanangu, asubuhi kumekucha sasa hivi na wewe maskani.
Ah, ina maana wewe haukusikia agizo la serikali?
Ah, lipi hilo tena?
Serikali imetoa agizo.
In line with the directive to avoid crowded places.
Na ndio maana zile sehemu zenye mkusanyiko wa watu nyingi sana wameamua kuzifunga kwa muda kutokana na hili janga.
Ndio. Sawa.
Wewe unaenda wapi?
Yaani ndugu yangu wewe una akili kweli? Mimi nilikuwa nakuona wewe mwerevu, mjanja kweli kweli, kumbe wewe ni mjinga wa mwisho kabisa ndugu yangu. Hivi ina maana wewe unaogopaje kitu ambacho hakisemi, hakiongei wala hakioni? Unaanzaje kukiogopa? Kama si ujinga nini? Acha habari zako bwana. Nini? Nini? Una lipi jipya la kuniambia?
Milando rafiki yangu, usidanganyike na nguvu ulio nayo sasa. Lakini ndio wazi kabisa hiyo afya amekupa Mungu.
Ndio. Sawa kabisa.
Na Mungu alishatuambia kabisa, jilinde naye akulinde, si ndio? Na huo uhuru ulioupata wa kutoka kwako kwenda kibaruani ni juhudi za serikali.
Na. Ndio. Sawa.
Na serikali imeamua kukupa tahadhari wewe utulie nyumbani kutokana na hili janga. Jilinde mwenyewe.
Mbona hapa hamna ndoo?
Hapa hakufai kuwa na ndoo. Ndoo ikiwa hapo, maji ambayo unanawa nayo vini bado vinakuwa vinaishi kwa hiyo maji. Wakati unanawa mkono zinafaa maji yatiririke, ili jua likipiga likaushe kwa mchanga, zitakuwa na uhai. Sasa ukiweka ndoo zile vini bado ziko hai, na wakati unaponawa ama mtu mwingine anaponawa maji yanaruka juu. Yakiruka juu, hizo vini ndo zinaruka juu. Sasa bado zitakuwa ziko na uhai.
Ndio maana maduka mingi nikienda hamna ndoo.
Hivyo ndo sahihi, lakini kuna wale ambao wanakosea wanaweka ndoo. Ukiweka ndoo ni makosa. Sawa. Haya, nawa vizuri basi wewe.
Messi.
Aka!
Vipi?
Salamu za mdomo za tosha, so wanjulia hali. Kwani lazima unishike mkono? Hizi salamu za mkono hamna kabisa.
Kwa nini?
Kakangu. Kwani ufahamu hali halisi wewe vipi?
Hali halisi ipi? Tatizo lenu ndio hilo hilo. Mkishatoka toka mkaenda Mombasa, mkaenda Nairobi, mkirudi hapa kijijini mnajiona nyie keki. Wazuri kama nyinyi hakuna. Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi hapa ni meli ya sumu. Kila baharini atakayeingia mziki huu lazima afe tu.
Sawa kaka, kufa tutakufa, lakini si kwa corona. Kaka, wafaa ujikinge, ujilinde mwenyewe, kwani mwathirika wa hili janga hana nembo usoni. Na si wewe peke yako kakangu. Umeona dadangu tumekaa mita 100. Hatukunyanyapai kaka bana. Lazima kakangu ujilinde. Ya kupasa ujilinde mwenyewe.
Ala. Kumbe natakiwa nijilinde.
Kumbe hujui? Unataka ujilinde mwenyewe. Kwani unapomtuhumu mwenzako kwa kosa na kumuonyesha kidole, angalia vidole vingapi vinakuangalia wewe?
Vitatu.
Vitatu.
Ndio.
Sasa inabidi ujihadhari mwenyewe.
Okay. Juzi kati tulikuwa maskani. Tena tulikuwa tunabishana sana kuhusiana na janga hili hili. Mara saa kidogo akatokea binti fulani. Alikuwa na haya ya kusema.
Hivi wanangu, mnalichukuliaje hili swala?
Ah, swala gani?
Si kuhusu hili janga hujui au?
Oh, unaongelea hili janga lenye liko nchini?
Si ndio?
Mbona ni Mungu tu ameamua kutushia majaribu yake.
Hakuna masuala ya Mungu hapa. Mbona kila kitu kibaya mnamsikilizia Mungu? Hebu angalia, tangia janga hili lilipoanza mpaka leo hii. Yaani mimi si hamna ninachokiingiza. Mambo yangu yamegoma, haendi. Ushafahamu? Mimi nilikuwa nitoke asubuhi saa 11 niende sokoni. Mbona nipige nibebe mzigo wa mzee Mlope nipeleke mimi nilipwe. Nichukue mzigo wa Makena hii Hendita nipeleke sokoni nilipwe. Mpaka sasa hivi nimekuwa mimi mtu kwa mama. Mimi kwa ni mimi.
Si wewe peke yako. Si wewe peke yako kakangu. Mbona hata mimi nilikuwa na salon cosmetic bana. Najika kulipa rent kwenye hiyo salon. Mtoto wangu ada ya shule sikumaliza kulipa, hata senti sijamaliza kulipa. Unanielewa?
Kuelewa.
Vile vile bado nikipigiwa simu sasa njoo nishuke hapa nyumbani kwangu. Natoka kiuoga kama vile nimeibia mtu kitu. Maanake chifu inaweza kuwa ananifuata nyuma. Maisha gani ya kuibaiba si hatujazoea.
Kabisa.
Hizi lockdown na hizi curfew ambazo mnazisema zimewekwa ili kutulinda sisi kutokana na hili janga.
Hamna kitu kama hicho, hamna kitu kama hicho. Au umepewa hela nini wewe ndugu yangu? Hebu fikiri, hii imekuja kwa watu maskini kama sisi. Safi dada, mambo
Poa, inakuwaje?
Poa sana.
Mambo vipi?
Poa sana.
Naam.
Nini mbaya?
Basi huyu mbishi huyu.
Huyu kafanya nini?
Huyu anabisha.
Anasema
Anabisha anasema kwamba hili janga linaloendelea sasa hivi nchini lipo kweli.
Je, unaamini kwamba hili janga lipo?
Naam, naamini lipo.
Tangu watangazwe, ni watu wangapi sasa hivi ambao kwenye kijiji chenu ambao mmezika?
Muulize.
Hamna.
Sawa. Kinachofanya uamini kwamba hili janga lipo nini?
Si kwa sababu tunaona pale kwa vyombo vya habari.
Toka watangaze, waathirika wangapi?
Walioathirika kama 250 hivi, 270.
Okay, tangu watangaze ni wangapi ambao wamefariki?
Kama 7 9 hivi.
Sawa, kulingana na kasi ya maambukizi ya hili janga na idadi ya vifo zinaendana.
Hapo vipi hapo?
Wapi?
Hilo nalo neno, lakini serikali hazituambie uongo.
Hamna, we amka bwana, acha kulala.
Tatizo lako mbishi.
Hivyo hili nalionaje?
Huo ni ujinga.
Ni ujinga kivipi?
Tena ni ujinga kabisa, kwa sababu mimi ninavyofahamu mwanadamu ana milango ya fahamu 6 7 hivi.
Ndio.
Lakini kwa haraka haraka mimi najua kama minne.
Sawa sawa.
Mdomo, pua, masikio, macho. Sio, umenielewa?
Sawa sawa.
Masikio kusikia, macho kuona, pua kunusa, mdomo kuonja.
Sawa sawa. Ndio.
Sasa huyo dada ana masikio na amesikia hili janga, lakini kiburi.
Ndio.
Linachofuata sasa hivi kwake ni kuonja. Maana ya kuonja litamfika ndo atajua. Lakini mimi na wewe tuombe lituepuke, lisitufike, kwani ligonjwa sawa sawa na vita kuu ya tatu ya dunia. Dunia nzima sasa hivi inazizima, dunia inatetema, wataalamu wanahangaika kutafuta dawa, watu kila siku wanakufa mamia kwa maelfu. Nakuuliza, wewe na serikali nani mwenye nguvu?
Serikali wana nguvu.
Serikali. Tena serikali ina nguvu ya kidola, ina nguvu ya kijeshi, ina nguvu lolote lile, lakini serikali imefyata mkia, nayo inahangaika kutafuta suluhu ya hili gonjwa. Wewe nani usiogope hili janga? Watakiwa uwe makini, ujilinde mwenyewe.
Asi ndugu yangu, nimekuelewa. Tena nimekuelewa vizuri sana. Sasa mimi naomba nikuulize swali. Natakiwa nijilinde vipi?
Okay, ujue kwanza kabisa hili gonjwa linaambukiza kwa hewa na majimaji. Na kwa mwanadamu vinavyovuta hewa kwa haraka ni pua na mdomo. Lakini sasa ndio maana tukaambiwa tuvae nini? Maski. Na pia tukae mbali mbali.
Sawa sawa.
Msiwe vibunge vibunge, kwa sababu mnapokuwa wengi mnaweza mkapeana mikono, kwa sababu hivi viganja vinatunza joto.
Sawa sawa. Ndio.
Vitunza joto vinazalisha unyevunyevu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo vimelea kwenye maji vinaishi. Na ndio maana tunaambiwa tunawe mara kwa mara, kwa sababu unapotembea, kwa sababu hewa bado inatembea. Kwa hiyo inaweza kukunasia bila kujua. Kwa hiyo unaponawa mara kwa mara na unavovaa maski, kwa hiyo ni tayari unakuwa safe. Lakini la msingi zaidi utulie kwako.
Ala. Kama kawaida, kama wanavyosema wenyewe, stay at home. Haina shida babangu.
Kwani hili janga sio la mmoja, ni letu sote. Kwa kupigana unatakiwa tuweke nguvu ya pamoja. Na ndio maana serikali wakatoa rai. Unapomshuku mtu mgeni, inabidi utoe taarifa serikalini. Kwa haraka wachukue hatua, wamchukue wakamfanyia vipimo ili tuzidi kuwa salama zaidi.
Sasa unataka kuongea sasa hivi kama kweli unasema masuala ya wageni sijui na nini, kuna mjomba wangu hapa, mjomba Kombe, kuna wageni walikuja kutoka Mombasa juzi. Sasa hilo mimi nitalifikisha. Ila yote kwa yote mimi nakushukuru.
Haina shida. Haina shida.
Tena asante sana. Tena maskani tena siendi, mimi narudi.
Haina shida.
Kama vipi mwanangu, mimi nageuza.
Mimi naongoza hivi lakini tutaachana mbele hapo sasa.
Au si? Haina shida. Pamoja sana.